Naitwa Israel Kivuyo, ni mwenyeji wa hapa na pia ni mzawa, na eneo hili linaitwa Moshono Moivaro, kata ya Moivaro. Na pia eneo hili hapa tulileta ajali asubuhi saa 2, majira ya saa 2, na watu walioko hapa mpaka sasa ni watu watatu. Mpaka sasa hivi ni kuna watu watatu na Isuzu moja ambaye mpaka sasa hivi hatujaiona, na pia na watu walioko hapa hatujawaona mpaka sasa. Na pia watu walioko hapa majina yao kwa ufupi, sababu siyajui vizuri, kuna anaitwa Mgogo ambaye anaitwa Samueli, lakini jina la babake silifahamu, na mwingine anaitwa Chunda, jina lake silifahamu halisi, na mwingine anaitwa Yefta. Ndio mpaka sasa wako hapa, na walioko hospitali ni watu wawili, mmoja anaitwa Samuel, pia wa pili simfahamu.
Haya machimbo yanaitwaje?
Moram,
Tukio lilitokea saa ngapi?
saa 2 asubuhi.
Nyie mlisikiaje mpaka mkajua kuna tukio la namna hii?
Kwa kweli si ni wenyeji wa hapa, kwa hiyo tumetaarifiwa tu na watu walioko karibu na hapa na kupigiwa simu.
Hili ni tukio la ngapi kutokea mahala hapa?
Hili ni tukio kama la tatu kwa kipindi kama hichi cha Pasaka. Ilishatokea mwaka 2013 tarehe 1 mwezi wa 4, siku kama hii ya Jumatatu ya Pasaka, na iliua watu 13 na Scania moja na Fuso moja.
Awali tunaambiwa kwamba walizuiwa kuchimba hapa, imekuwaje wakarejea tena?
Hapa tulipewa ruksa kuchimba machimbo haya, na pia yanamilikiwa kisheria zaidi, kwa sababu kwenye maeneo haya wana leseni na pia halmashauri wanachukua ushuru kupitia hapa. Kwa hiyo tuko kisheria zaidi.